Uhali gani mpenzi msikilizaji, tunaendelea na riwaya yetu ya Jasusi Komando ikiwa ni sehemu ya 11. Tuendelee pale tulipoishia. Ni sauti yangu Leila Timboya ikikuletea riwaya hii. Honda alifikiria haraka haraka na kuamua kuwachanganya watu wale ili watoke ndani ya kontena. Alitoka kwenye kibaraza alichokuwa amejibanza, kisha alilenga kando kidogo ya kontena na kuachia risasi moja. Kisha alikimbia na kwenda kwenye kibaraza cha pili ili kukwepa kurushiwa risasi. Pia alihitaji kukaa sehemu nzuri ambayo angeliweza kuwaona wakati wakishuka. Risasi iliyopigwa na Honda ilienda kutua kwenye ukuta. Risasi ile ilimfanya dereva atupe chini sigara yake na kuanza kuzungusha kichwa chake kila upande. Mlio wa risasi uliwafanya waliokuwa wamesalia ndani ya kontena kuteremka haraka, huku wakizikoki silaha zao tayari kwa lolote. Honda aliwahesabu na kupata idadi ya watu wanne pamoja na dereva. Alikamilisha hesabu ya watu watano. Aliwatizama namna walivyopangwa, walivyopagawa baada ya risasi kulia maeneo yale. Hakuona sababu ya kuwakawiza, alihitaji kuwa mbele ya muda ili ajue anapambana na watu wa aina gani na kwa nini wanazunguka na familia yake. Aliweka sawa bastola yake na kisha aliachia risasi 4 mfululizo na kuangusha wale jamaa waliokuwa wametoka ndani ya kontena lile. Alisalia dereva ambaye alianza kukimbia baada ya kuona wenzake wameanguka chini. Lakini hakufika mbali. Risasi moja ya mguu ilimwangusha chini na kumwacha kigaragara. Haraka Honda alitoka mafichoni na kukimbia kuelekea alipoangukia dereva wa roli. Alipomfikia alitizama ukubwa wa jeraha lake. Kisha alimvua shati lake haraka haraka na kulichana. Alipokwisha kulichana alitumia kipande cha shati kumfunga kwenye jeraha ili kuzuia damu isiendelee kutoka. Alihitaji kumhoji dereva, lakini hakuona kama pale ni sehemu sahihi kufanya hivyo. Alihitaji kuingia ndani ya pabu ili kukabiliana na wale watu wawili aliowaona wakiingia ndani ya ile pabu. Honda alitumia ubapa wa kiganja chake kumpiga dereva chini kidogo ya sikio, na dereva alilegea na kupoteza fahamu. Alimbeba na kwenda kumwegesha kwenye ukuta wa nyumba iliyokuwa kando ya barabara ile. Sehemu aliyoona haiwezi kufikiwa na mtu mwingine kirahisi. Alimwacha dereva akiwa hana fahamu na kwenda kwenye lile kontena ambako alikuta miili ya watu wale. Aliwashambulia kwa risasi ikiwa imelala chini bila uhai. Honda alitoa simu yake mfukoni na kupiga picha ile miili, kisha alifunga kontena na kukimbia kuelekea kwenye geti la kuingilia Misana Pabu. Alikuta geti likiwa na uwazi mdogo uliokuwezesha kuingia ndani bila kikwazo. Bastola yake mkononi na akili ikiwa katika umakini wa hali ya juu ili kupokea taarifa yoyote ngeni. Alipoingia alikutana na ukimya wa kutisha. Hakukuonekana kuwa na dalili za kiumbe hai, lakini aliamini wale jamaa watakuwa wako ndani ya pabu ile. Honda aliona namna ambavyo pabu ile ilikuwa imepambwa na kuonekana na mandhari safi na ya kuvutia. Kulikuwa na meza na viti vya kisasa. Kulikuwa na sehemu ya jukwaa kwa ajili ya wapiga muziki na baadhi ya watu wanaopenda kuserebuka. Baada ya kuwa pombe imewakolea. Macho yake aliona vingi, lakini alikuwa anatafuta mlango wa kuingilia ndani ya Misana Pabu. Aliuona. Haraka alipiga hatua zake na kwenda kwenye ule mlango ambao ulikuwa umetengenezwa kisasa. Mlango hujifungua wenyewe kila kiumbe hai anaposogea. Licha ya mlango kuwa wa kisasa, lakini mpangilio wa vyumba ulikuwa sawa na ile pabu ya kwanza ambayo Honda alitembelea. Ilikuwa sawa na Sima Pabu. Kulikuwa na vyumba kila upande vikiwa vimetenganishwa na varanda iliyotosha kupitisha watu watatu kwa wakati mmoja. Honda alitembea taratibu huku akiwa makini, hakutaka kutoa sauti yoyote ambapo ingeliweza kuwashtua wenyeji. Wakati anakaribia kumaliza vyumba sita vya kwanza, aliweza kusikia sauti ya watu wakisemezana. Aliongeza umakini huku akiwa makini sana na bastola yake. Aliweka tayari kwa lolote. Alizidi kukaribia sauti za watu wale waliosikika kubishana juu ya jambo fulani. Mlango wa chumba kulikotoa sauti ulikuwa wazi. Honda alisimama kando akijaribu kuzihesabu sauti za watu waliokuwa ndani yake. Zilikuwa ni sauti za watu wawili na lafudhi yao haikuwatambulisha kama ni Watanzania. Kwa haraka alihisi ni watu kutoka Kenya au pwani ya Somalia ambao hushabihiana lugha na watu kutoka Kenya. Honda aliruka na kwenda kuukumba mlango ambao ulisambaratika chini, huku yeye akiruka na kuangukia kando ya jamaa mmoja ambaye alikuwa amesimama akishangaa uvamizi ule.
Haraka Honda aliachia risasi iliyotua kwenye korodani za yule jamaa na kumtupa chini kama mzigo wa mbolea na kumwacha akitatarika kama abiria Mbagala akigombea dala dala. Baada ya kumchapa risasi bwana yule, Honda alisimama haraka na bastola yake akielekeza upande ule ambao kulikuwa na jamaa mwingine ambaye alikuwa anajiandaa kuokota bunduki yake aina ya Uzi 12 kutoka China. Matukio yalifanyika ndani ya sekunde 5 pekee. Simama na upige hiyo silaha ije kwangu, Honda alimwambia yule jamaa ambaye alikuwa amesimama na asijue la kufanya. Jamaa alitii huku akipiga silaha yake na iliserereka kwenye miguu kwa Honda. Macho ya Honda yalikikagua chumba kile kwa kasi bila kufanya kosa litakalompa nafasi jamaa yule kutia ujanja. Alifanikiwa kuona mtungi wa gesi ukiwa umefungiwa bomu la kutengeneza kienyeji na kufanania na bomu aina ya C4. Bomu lile halikuwa limeunganishwa waya mmoja wenye rangi nyekundu ili lianze kuhesabu. Pia aliona chini ya sakafu kuna unga wa baruti ukiwa umesambazwa kidogo. Wajinga walikuwa wanatega bomu, aliwaza. Nani kakutuma hii kazi? Honda aliuliza. Jamaa alikaa kimya. Honda alimchapa risasi ya mkono na jamaa alilia kama mwanafunzi aliyepoteza kalamu kwenye chumba cha mtihani. Tena mwanafunzi anayependa kusoma. Nani kakutuma? Alihoji tena. Kado. Kado ndo kanituma, jamaa alijibu kwa kiugulia maumivu. Yeye yuko wapi? Kaenda nje sasa hivi. Twende, nipeleke huko nje. Jamaa alipiga hatua moja kisha alifanya tukio ambalo Honda hakulitarajia. Kwa kasi ya ajabu alitoa kisu na kupitisha kwenye koo lake bila huruma. Shit! Honda aliamaki huku akiruka hatua moja kurudi nyuma, akikwepa jamaa ambaye alianguka huku damu zikiruka kama bomba lililokatika ama kuku aliyechinjwa bila taarifa. Honda akiwa bado amejawa na taharuki kwa jambo lile, masikio yake yalisikia vishindo vya mtu akija upande wa chumba kile huku akipiga mluzi. Honda alipiga hatua moja kubwa na kwenda kusimama kando mwa mlango uliokuwa umevunjika na kubaki kipande kidogo kilichosimama, tofauti matarajio yake kuwa mtu yule angelifika hadi mlangoni. Badala yake alisikia vishindo vya mtu yule akikimbia. Haraka alichomoa mafichoni na kukimbia kwa kasi kutoka nje ya chumba kile na kuanza kufuata sauti ya vishindo ilipokuwa inaelekea. Alivipita vyumba kadhaa hadi alipokuta chumba kimoja kikiwa wazi na bila kujiuliza naye alijitosa humo kwa sarakasi safi na kwenda kutua kando ya kitanda huku akiwa amepiga goti moja na bastola yake ikipepea hewani kukabiliana yeyote chumbani. Chumba kilikuwa kitupo, lakini mbele ya kitanda kulikuwa na uwazi kidogo, na haraka kumbukumbu zake zikarejea chumba namba 13 ndani ya Simapabu. Alielewa mlango ule ungelimpeleka hadi upande wa pili na bila shaka kutakuwa na karakana nyingine. Kama aliyoiona kule Simapabu. Alisimama na kukiruka kitanda na kujitosa kwenye ule mlango na kuanza kutimua mbio ili kumwahi mtu aliyemsikia dakika chache zilizopita. Mbio zake zilimfikisha kwenye uwanja mpana ambao ulikuwa wazi na hakukuwa na kitu. Uwanja ule ulikuwa umezungushiwa ukuta mrefu wa tofali. Kulikuwa na geti upande mmoja na lilikuwa wazi. Honda alisikia gari likinguruma na kuondolewa kwa kasi nje ya ukuta ule. Haraka alikimbia na kwenda kufungua geti na aliweza kuona gari likitokomea kwa kasi na umbali lilikuwepo hakufanikiwa kusoma namba zake za usajili. Kulingana na maelezo ya yule jamaa aliyejichinja, bila shaka yule ndiye aliyekuwa Kado. Alifyonza kwa kushindwa kumtia mikononi mwake. Dereva. Honda alimkumbuka dereva aliyemzimisha na kumwacha kwenye ukuta kando ya barabara. Haraka alikimbia tena na kurudi nje kwa kupitia njia ile ile, na alifanikiwa kutoka hadi nje na kulikuta roli likiwa kama alivyoliacha na ile miili ya wale jamaa ikiwa bado imelala chini bila uhai. Alimwaza dereva. Pia aliwaza kile alichokuwa amekiona ndani ya kontena lililokuwa kwenye trela ya roli. Hakutaka kufanya kosa kama lile alilofanya mwanzo wakati akiwa Simapabu kwa kuacha kuzichunguza zile samaki zilizokuwa kwenye roli.
Alifungua mlango wa kontena kisha alichukua simu yake na kuwasha taa. Kisha alipanda na kuanza kukagua boksi alizozikuta zimepangwa kwa mstari. Kwa haraka alizihesabu na kuona kuna maboksi 10. Huku kukiwa na mitungi ya gesi zaidi ya 20. Mitungi ilikuwa inatofautiana ukubwa kwa utofauti ya uzito pia. Ndani ya kontena pia kulikuwa na vitanda viwili vya chuma vya ukubwa wa 3 kwa 6 na godoro zake kulikuwa na mabaki ya chakula na mikate. Mihadarati pia ilikuwa imehifadhiwa kwenye mfuko mdogo ya rambo. Pia ilionyesha kwa matumizi ya watu waliokuwa wakiishi mle. Kando ya kitanda kimoja kulikuwa na bomu 3 za kurusha kwa mikono na kulikuwa na sanduku la chuma. Honda alianza na sanduku lile na hakuamini alichokiona. Kulikuwa na vipande vya bunduki ambavyo havijaunganishwa ili kuunda bunduki. Kwa haraka aligundua vipande vile vinaweza kutoa zaidi ya bunduki 10 na vilikuwa ni vipande vya bunduki za kivita aina ya Uzi zenye ufanano wa AK-47. Ndani ya sanduku lile pia kulikuwa na risasi nyingi sana. Kulikuwa na bastola moja iliyokuwa haina magazini yake. Aliachana na sanduku lile na kutoa kisu kidogo alichokuwa ameficha kwenye soksi za viatu vyake. Alishusha boksi moja na kulichana. Alikutana na boksi kingine kidogo kikiwa kimehifadhi unga wa kutengeneza mabomu aina nyingine za mlipuko. Kwenye boksi lingine alikutana na unga wa baruti pamoja na vifaa vyake vya kutengenezea mlipuko wa baruti. Huu utakuwa uhaini bila shaka, aliwaza. Wanapeleka wapi watu hawa? Na kwa nini ziwe ni roli za Wakenya? Kuna nini kinaendelea hapa? Honda alijiuliza maswali mfululizo huku akishuka na kufunga kontena lile. Alipomaliza alipiga hatua zake kuelekea upande ule aliyomwacha dereva akiwa hana fahamu. Wakati anakaribia kumfikia, alihisi kuna kitu hakiko sawa kwa dereva ambaye alionekana kulalia bega lake la kushoto na mwili wake kulegea. Alipiga hatua ndefu na kumfikia dereva. Alipigwa na butwaa. Risasi zilikuwa zimekifumua vibaya kifua cha dereva. Damu zilitapakaa mwili mzima. Dereva alikuwa ameuawa. Na nani? Hakuna anayejua. Honda alibaki akishangaa kwa tukio lile. Kichwani mwake aliona hata yeye hayuko salama, na bila shaka kila anapoenda kuna mtu alikuwa nyuma yake. Alijaribu kuyakumbuka matukio yote yaliyofanyika mbele yake. Bado aligundua kuna mtu yuko nyuma yake kwa kila hatua anayoipiga. Nani? Hakujua. Na hakujua dhamira yake hasa mtu huyo. Honda alitoa simu yake mfukoni na kuzitafuta namba za Kamishna Zenge wa Zenge. Alipozipata alipiga simu na simu ikaita bila kupokelewa. Haikuwa kawaida kwa kamishna kutopokea simu yake, tena wakati ambao ni kuna karibia kupambazuka. Alipiga tena na kwa mara ya pili, lakini majibu yalikuwa ni yale yale. Simu haikupokelewa. Kengele ya hatari iligonga kuta za ubongo wake. Alihisi kuna kitu hakiko sawa kwa kamishna wake. Haijawahi kutokea asipokee simu yake kwa zaidi ya mara mbili, na endapo hakuwa karibu nyakati kama hizo, mke wake hupokea na kutoa taarifa ya kusubiri. Honda alijikuna kichwa kisha alitafuta namba za mtu mwingine na kupiga. Simu ilipokelewa haraka sana. Alijitambulisha. 0 au 0? Aliuliza upande wa pili. 0. Honda alijibu, na hiyo ilikuwa ni lugha yao maalum na iliashiria usalama, na kama angejibu 0 ingekuwa ni hali ya hatari na mpigwaji angejua cha kufanya. Mazungumzo yaliendelea. Mnene, uliuona uso wake? Honda alioji. Hapana, aliaga saa 7 usiku. Mlikuwa pamoja? Ndiyo, niko kwenye ofisi ya msaada tunamfuatilia Obi. Wawakilishi wote walikuwepo? Hapana, hadi sasa nina mwakilishi wa Uganda tu pekee. Mwakilishi wa Kenya John Carter kuja jioni. Sawa, naomba unitafutie Mnene, simu yake haipokelewi. Nipe dakika moja tu. Upande wa pili ulijibu na kukata simu. Honda alipumua kwa hofu. Hakujua ile hofu imetoka wapi, lakini aliamini ni hofu ya jambo fulani ambalo halikuwa sawa. Alirejesha simu yake mfukoni kisha alibaki akilitazama roli lile maarufu kama Semi. Mawazo yalipita kichwani kwake kwa kasi sana, lakini mwishoni aliamua kutoa taarifa polisi na aliamua kupanda na kuliondoa roli lile pale.
Alihitaji kuitunza milipuko ile sehemu ambayo hakuna mtu mwingine angeliweza kuifikia. Wakati analiondoa lile roli, nyuma yake kulikuwa na mtu akimtizama, na baadaye alipiga simu mahala fulani. Na likawa ni kosa lingine alilokuwa amelifanya, kosa ambalo lilimweka kwenye timtim cha aina yake. Honda hakujua yajayo. Aliweza kulifikisha roli mafichoni kisha aende kumtafuta Mabembe, rafiki wa Kitemo. Hakika alikuwa mtegoni bila kujua. Turudi Berbera, Somalia. Majira ya saa 3 usiku yalimkuta Isma akiwa nje ya nyumba Berbera, Somalia. Majira ya saa 3 usiku yalimkuta Isma akiwa nje ya chumba alichofungiwa Obi. Dhamira yake ilikuwa bado iko pale pale na hakuwa amebadilisha. Alitizama gobole lake na kujisemea. Na mpenzi msikilizaji, usije kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. 0743 217 523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Basi ukitumia nambari hizo unaweza kuwasiliana nasi kwa haraka zaidi. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika mitandao yote ya kijamii. Tunatumia jina la Simulizi Club. Tuendelee pale tulipoishia. Tunaambiwa Isma alitazama gogo lake na kujisemea kuwa asipouawa na wale viberenge basi nitamuua mimi mwenyewe. Alipokwisha kujiwekea nadhiri, alisukuma mlango na kuingia ndani, kisha aliwasha taa. Alikuta chumba kikiwa na Obi peke yake, huku yule mtu mwingine akiwa ameshachukuliwa na Bambi. Obi alimtazama Isma kuanzia juu hadi chini. Aliona mavazi aliyoyavaa yalikuwa ni mavazi ya kipekee na aliyofananishwa na watu wa Mexico, maarufu kwa jina la cowboy. Isma alikuwa amevaa kofia pana, shati la kubana na lililodaridhiwa kwa shanga za kung'aa. Mkanda ulikuwa wa kusukwa ukiwa na bakoni kubwa ya kubana. Suruali yake ilikuwa imebana kuanzia kiunoni hadi kwenye ugoko na kujiachia kama zile suruali ambazo alikuwa anavaa masista dua zamani. Viatu vyake vilikuwa na visigino virefu, huku kukiwa na chuma kilichoning'inia kama cheni na kutoa mlio mithili ya sarafu iliyodondoka kila alipopiga hatua. Begani alikuwa amening'iniza mkanda wa risasi, huku mkononi mwake akiwa na sigara kubwa iliyokuwa inafuka moshi. Nina kazi na wewe usiku huu, Isma alimwambia Obi huku akipiga hatua kumwendea. Obi hakujibu kitu. Nilipenda ulivyopambana na wale jamaa, naomba twende ukapambane tena, Isma aliongea huku akimfungua kamba. Obi akawa huru na kusimama. Si vibaya nikipata chakula, Obi aliomba huku akijinyoosha. Dakika 5 zinatosha, maana tunasubiriwa, sisi tuko nje. Sawa, Obi alijibu huku akimfuata Isma aliyekuwa ametangulia. Obi alipelekwa kwenye sehemu maalum ya chakula. Mpishi alipewa maagizo. Ndani ya dakika chache alileta wali mwingi na vipande vya nyama ya kuku. Haraka Obi alianza kufifakamia huku akikumbuka muda aliopewa. Dakika 5 zilimtosha kukimaliza chakula. Aliponyanyuka ili anawe, alikuta vijana 6 wamesimama mlangoni wakimshangaa. Alitumia kasi kubwa sana kumaliza chakula kile cha moto. Ilikuwa ni ajabu kwao, lakini ilikuwa ni kawaida kwake. Alipomaliza kunawa, alikunywa maji mengi kiasi cha lita 1. Kwa waliotazama waliona ni maji mengi, ila hakustahili kunywa wakati kama huo kwa kwenda kupambana. Kwake ilikuwa ni kawaida sana na bado alihitaji kunywa lita 1 zaidi, lakini kwa kuwa alitangaziwa vita, aliona lita 1 pekee inatosha misukosuko ya aina yoyote ile. Aliwafuata vijana waliokuwa wakimshangaa. Vijana wale walimuongoza kutoka ndani ya nyumba ile iliyokuwa imezungushiwa ukuta mrefu. Walimfikisha nje na kwa pamoja walijumuika na kundi lingine, kundi ambalo lilikuwa na idadi ya watu zaidi ya 17. Macho ya Obi yaliwahesabu kwa haraka. Pia alizitathmini aina za silaha walizokuwa nazo ambazo ni mikuki, mishale na mapanga. Silaha za jadi kwao zilikuwa ni silaha za kivita kwenye karne hii ya kizazi cha teknolojia. Licha ya kuhesabu kwa wingi wao, lakini hakuwa amemuona Isma, hakutaka kuuliza, na badala yake alichanganya miongoni mwao bila kuwasemesha. Hata wao hawakumsemesha pia. Muda wote vijana walikuwa kimya tu na kila mmoja alionyesha kuwaza jambo. Wakiwa katika hali hiyo, gari aina ya Toyota Hilux ilikuja na kusimama mbele yao.
Ndani ya gari alishuka Isma na dereva aliyekuwa analiendesha gari lile. Kukanyaga kwake chini ni kama kuliamsha ari kwenye miili ya wale vijana. Walipiga kelele nyingi za shangwe na furaha. Isma alizipokea kwa kutikisa kichwa, huku akipuliza moshi mwingi hewani. Tunaenda kumkomboa msaidizi wa chifu, lakini kila atakayekamatwa huko tutahakikisha anatolewa nyongo, Isma aliwaambia vijana wake ambao walimpokea kwa shangwe, huku wengine wakipiga chini mikuki yao. Alipuliza moshi mwingine hewani na kuitupa sigara yake, kisha alitoa kipande cha karatasi na kuomba vijana wamzunguke. Ilikuwa ni ramani iliyochorwa kwa mikono. Ilionyesha ramani ya jengo na mazingira ya kulizunguka jengo hilo. Licha ya msongamano wa vijana, lakini Obi alifanikiwa kuiona ramani ile, aliiweka akilini mwake, kisha alisogea pembeni na kungoja maelezo mengine kutoka kwa Isma. Isma baada ya kuonyesha ramani, aliomba apewe sime moja. Baada ya kupewa, alimfuata Obi na kumpa. Hii itakuwa silaha yako. Hakikisha unatoa roho za wapuuzi kadri uwezavyo. Obi alipokea na kuitizama, kisha alipunga hewani mara kadhaa. Aliporidhika na uimara wake, alishika vyema na kumwangalia Isma. Huko ni kufa kupona. Usiku huu hakuna lele mama, na tukitoka huko salama na kuruhusu uende zako, Isma alimwambia Obi. Obi alitikisa kichwa chake kukubaliana naye, lakini sauti ya Isma aligundua haikusadifu aliyoyasema. Aligundua ni mtu ambaye alikuwa na jambo la ziada. Kuanzia macho hadi sauti iliashiria kuna kinyongo juu yake. Lolote analoliwaza, lakini naamini nitarudi salama. Sitaki na sitakimbia, maana nahisi hawa watanifikisha ninapopataka, alijisemea mwenyewe. Safari ilianza huku baadhi ya vijana walikuwa wanakimbia kwa miguu, wengine walikuwa wamepanda kwenye gari. Miongoni mwa waliopanda alikuwa ni Obi. Muda wote alikuwa kimya akijaribu kuwaza hili na lile. Pia akili yake ilibeba jukumu la kukariri mitaa yote waliopita. Mitaa mingi ilikuwa kimya na hakuonekana mtu yoyote, ni kama nchi ilikuwa chini ya uongozi wa jeshi. La hasha. Raia walikuwa wanaogopa makundi ya vita. Baina ya vijana wa kabila la Isaac na Dil, hakuna aliyekuwa na amani. Kila mmoja alikuwa na hofu na maisha yake. Walioweza kukimbia walikimbia Berbera na kwenda mbali kadri walivyoweza. Waliobaki waliishi roho juu, jua likizama humshukuru Mungu na kujifungia majumbani mwao. Familia nyingi ziliwapoteza vijana ambao walikuwa mstari wa mbele kuyapigania makabila yao. Wakiwa wametembea zaidi ya dakika 10, Obi aliona hoteli moja ikiwa katikati ya mtaa uliochangamka. Watu wa mtaa ule hawakuwa na wasiwasi wowote. Hata walipoona kundi kubwa la vijana wenye silaha hawakujali. Obi hakuhangaika kuwafikiria wao, bali alibaki akitizama kibao kilichokuwa kimeandikwa jina la hoteli ile. Ilikuwa ni Al Sharpton Hoteli, hoteli ambayo aliambiwa aende chumba namba 20. Wakati wanapita, yeye alikuwa anamfikiria mtu yule aliyekutana naye ndani ya nyumba ya mateso ya Isma. Bambi alimpeleka wapi? Alijiuliza. Mawazo lukuki alipita kichwani mwake. Aliwaza sana kuhusu Bambi. Bambi alikuwa ni zaidi ya Bambi. Hakuwa Bambi wa kawaida. Alihisi ni Bambi mwenye taaluma iliyojificha. Tafakuri yake ilikata baada ya kuwatupia jicho vijana waliokuwa wanakimbia nyuma ya gari. Aliona ushupavu wao na aligundua ni wazoefu wa mbio. Hakuna alionekana kuchoka. Wote walikuwa imara na silaha zao mkononi. Lakini aliwahurumia kwa sababu alijua si wote watakaorejea na uzima wao. Wapo watakaokufa na wapo watakaovunjika baadhi ya viungo vyao. Vita vya kutumia silaha za jadi ni vita mbaya sana. Vita inayoacha maumivu kila kona ya mwili wako. Hata kifo kinakuwa na mateso makubwa sana. Wakati akiwatizama, naye aliwaza jambo moja. Hakuwa amepiga hatua yoyote katika jambo lilompeleka Somalia. Pia aliamini bila kutumia akili hatoweza kufanya kile kilichompeleka. Aliweza kufanya jambo ili aaminike ndani ya kundi lile, kikundi cha kikabila. Aliamini kuwa kwake pale kungelimsogeza karibu na taarifa anazozitafuta. Njia pekee ya kufanikisha anachokitaka ni kushirikiana na lile kundi. Kwa nini? Kwa sababu alihitaji kuwa huru, alihitaji kuwa na uhakika na usalama. Hakujali kuendelea kukimbia kimbia bila mpango.
Obi alipitisha maamuzi yake ya kukaa ndani ya ile kambi ya wapiganaji wa kundi la Isaac. Lakini aliamini hauwezi kukubaliwa kirahisi, ni lazima afanye jambo la kuwateka akili wapiganaji wote. Wakati akiendelea kupanga mipango yake, gari ilisimama haraka na vijana walianza kushuka kwa mbwembwe na kuanza kushika nafasi zao barabarani. Obi alijikuta akibaki peke yake ndani ya gari. Wakati anashuka ni wakati huo huo Isma naye alikuwa anashuka. Obi aliwahi kumuuliza, "Tumefika? Ni ile kambi pale?" Isma alijibu huku akionyesha kidole upande wa mbele kulikokuwa na nyumba kubwa iliyozungushiwa ukuta. "Lakini mimi nina wazo," Obi alimwambia Isma. Isma aligeuka na kumtizama kwa dharau. Kwenye vita vyovyote ni lazima kuwe na mashushushu. Naamini hata wewe umepata taarifa za kuwepo msaidizi wa chifu kutoka kwa mtu wa kabila la Dil. Hapo Isma alianza kuingiwa na habari. Aligeuka mzima mzima na kuitupa chini sigara yake. Ni kweli taarifa tumeipata kutoka huko huko. Sasa ni vipi kama wao wakiwa na taarifa ya ujio wetu? Hadithi yako ina maana kidogo, Isma alimjibu kisha akamuuliza, wewe umewaza nini? Nadhani atumwe mtu mmoja, mtu ambaye atalikagua eneo hili lote na kurudisha majibu ya usalama. Ngoja nijaribu wazo lako, alimwambia huku akipiga mruzi. Sekunde iliyofuata vijana sita walikuwa wamesimama mbele yake. Naombeni vijana watatu kati yenu, izungukeni kambi hii kisha mlete mrejesho wa mlichokiona, Isma aliwaambia vijana wake. Haraka vijana watatu walisambaa na kupotea. Vijana wengine waliosalia walirudi kushika nafasi zao kwa ulinzi. Dakika 10 zilikatika. Dakika 11 kijana mmoja alirejea akihema kwa nguvu. Magharibi mwa kambi hii kuna kundi la vijana wenye mishale. Wameweka vifusi kama ngao ya na wanalitazama geti la kuingilia. Kijana alitoa taarifa. Isma alimtizama Obi na hakusema kitu, kwa sababu kijana mwingine naye alikuwa ameenda taarifa ya alichokiona huko. Kuna kundi la watu wana mishale upande wa kaskazini. Isma alimgeukia tena Obi. Alimtizama kwa dhamira tofauti na ile dhamira ya mwanzo ya kumuua. Alisita kumalizia kauli yake baada ya kijana mwingine kurejea. Upande ule wa nyuma kuna kundi la vijana wenye bunduki, kijana alisema. Bunduki? Isma alishangaa huku akivua kofia yake na kufanya nywele zake zilizokata bwenzi zionekane. Macho yake makali yalionekana bila kificho. Kuna mtu katusaliti. Ni bahati mbaya sana kwake, aliongea huku akirudisha kofia yake kichwani. Psst, psst. Alifanya ishara ya kuwaita vijana wake waliokuwa wamejificha. Sekunde iliyofuata vijana wote walikuwa wamemzunguka. Hawa chawa wanajua ujio wetu, inatulazimu kurudi ama kufa sisi sote hapa, aliwaambia vijana wake ambao walikaa kimya kumsikiliza. Mimi nadhani tusirudi. Tukirudi wanaweza kuhamisha mtu na tusipate kujua alipo, Obi alishauri. Ushauri wake ulionekana kuwaingia vijana wa Isma. Kwa hiyo tunafanya nini hapa? Isma alitaka kujua mipango ya Obi. Tuko wangapi hapa? Obi aliuliza. Tuko 28, alijibiwa. Inabidi tujigawe makundi matatu. Kundi moja litaenda kaskazini, kundi lingine litaenda upande wa magharibi na kundi linalobaki litaenda nyuma mwa kambi hii kupambana na wale wenye silaha. Unamaanisha kila kundi lazima liwe na kiongozi? Ndiyo, lazima liwe na kiongozi. Wewe utakuwa upande gani? Kwa hawa watakaolifuata kwenye wenye bunduki. Aya, tujigawe makundi matatu. Haraka, Isma aliamuru. Je, mpenzi msikilizaji, unahisi nini kitaendelea? Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi.